Sallam SK imewachana watangazaji wake kupitia kipindi cha burudani mjini FMC cha D-Boy pamoja na Soggy Doggy Anter kwa taarifa ambazo wamezichapisha ambazo zinamhusu AY na Sallam SK ni kwamba kuna vitu ambavyo wamevizungumza lakini walikuwa hawajafuatilia kiundani zaidi, na kuwaambia kwamba inabidi mkifanya kitu muwe mnatafiti na mtoe conclusion ili vitu vikae sawa. So Sallam SK ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ikumbukwe kwamba Sallam SK ndo owner wa radio ya Mjini FM, lakini pia kupitia hili kwa hili ambalo linaendelea imewachana watangazaji wake kwamba wakati mwingine wawe makini kwa taarifa ambazo wanazitoa. Sikiliza interview kwa makini sana, na hii imetokea baada ya interview ya kipindi cha nyuma cha Dozen Selection ilifanya mahojiano na Sallam SK na kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia kitu ambacho walichokikosea wakina Soggy Doggy Anter pamoja na Daboy walidhani kwamba ukaribu wa Sallam SK na AY, kwa nini Sallam SK hakumpa credit kwa interview zake ambazo imezifanya ambayo imeifanya na Dozen Selection. So Soggy Doggy akaliweka mezani akamlaumu pia kwa nini Sallam SK hujampa AY credit. So Sallam SK lilivana kudai kwamba watangazaji wafuatilii kwa sababu katika kile kipindi ambacho nimefanya na Dozen Selection nimetoa credit nyingi sana, ni uvivu wa kufuatilia tu na muda mwingine muwe mnatafiti kabla ya kuzungumza. So hicho ni kitu ambacho pia kwa namna moja ama nyingine kilimkata Sallam SK, na haijalishi kwamba yeye ni owner wa radio ambayo anaiwekezea, lakini watangazaji wake pia amewaambia ukweli. Kuna nyakati pia mkitoa kitu au mkitoa taarifa mnahitajika muwe na ukweli na uhakika kwa vitu ambavyo mnaviongea. Kwa leo pia Soggy Doggy akaamua kukiri na kuona kwamba ni kweli amekosea kwa kitu ambacho amekifanya siku ya jana, kiri kwamba kweli hajafuatilia na iliona kweli kakosea. So akaamua kuandika waraka mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kukiri kumwambia bosi wake kweli amekosea na amemsamehe kwa namna moja mengine. Ni namna ambavyo Soggy Doggy Anter ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi: nakiri nimekosea Sallam SK Mendes muungwana, ukivuliwa nguo huchutama. Usiku wa jana katika mahojiano na mwanamuziki AY niliuliza swali ambalo baadaye lilileta mkanganyiko. Nakiri nimekosea mahojiano ulioyafanya Sallam SK, sikuyaangalia yote, na hivyo swali langu limekuwa la uongo na kuumiza SK. Nichukue nafasi hii kuomba radhi kwake, na kwangu ni funzo kubwa. Kazi yangu inahitaji ufuatiliaji wa hali ya juu na weledi, na jana kwangu ilikuwa siku mbaya kazini. Yeyote aliyekwazika naomba anisamee, mimi ni binadamu na hakuna aliyekamilika. Akatagi pale Mjini FM na kudai kwamba bana, kwa kitu ambacho kilitokea jana ni kweli alikosea, na of course ya kuifuatilia interview yote mpaka imekamilika. So hicho ni kitu ambacho pia amejifunza, na wakati mwingine amesema atajirekebisha makosa haya asije akatokea tena. So uona maoni gani? Unaweza bosi wako akaikandia ofisi ambayo imeitengeneza na akapublish kwenye mitandao ya kijamii ionekane kwamba watangazaji ambao wanafanya kwenye ofisi yako ni wabovu, au inakaaje hii kitaalamu? Kwa sababu sio mabosi wote ambao wanafanya hivi kukandia ofisi ambayo unaiona wewe ili baadaye iwe kitu kizuri na iwe mfano wa kuigwa. Angusha maoni yako hapa kwenye Bongo Plus TV. Riziki Bwana Libia Kitengo Genathi Mo Amount.